So napenda niwaambie kitu kimoja bandugu yangu, hakuna kitu kizuri sana kama vile kuvivre mzuri na communauté. Niwaambie what happened today. Nilifanya kufanya live, nilikuwa nimekuja huku kushamba juu ya wateja hao bawili, lakini after my live I got another more 16 clients. So ndio maana nitaka kuambia force ya kuvivre na community mzuri. Donc community yangu, I don't know how to say thank you the way you support me today. I make money just a little live of 2 minutes. Nilipata commande karibia 18. So unaona hivi umuko mafungo karibia 10, ndio hizi ziko déjà sur commande nazitia mugari. Hii nayo déjà iko sur commande, na kuna mtu niko naenda kumwachia, ndio hii nayo natia mugari. Unaona matembele yangu ya mzuri ya mzuri sana. Ukikula matembele yangu aiwana utashinda shinda unakunywa mai. That's why I told you guys my matembele is super power on your table, super power in your kitchen. Ni puissance musani yako, ni puissance kumeza yako. Ona gisi iko. Nashukuru sana tena bateja yangu yote, msikuwe na wasi mwe wote, kila mtu atapata mzigo wake today, don't worry, no late. Today ni siku yangu ya kufanya deliveries. Donc kila mtu namletea mzigo wake. Si mnaona hivi naanza kuingiza mugari juu kila mtu nije kumwachia mzigo wake akule matembele ya leo ni fresh. Leo ni congé, naona watu wa mingi hawakukwenda kukazi na watu wa mingi bako na hamu ya kula guu ya matembele ya bwana Wiffa Wilonja. Unaona gisi ilivyo, unaona bimajani vingapi tu chungu inayala imajani vingapi sani inayala, unakula unakula, unashinda unakunya kunywa mai tu toute la journée, mai mpaka kesho. Donc jo matembele kwa mzuri, tunaona italala itafika yote kesho isha isha, mpaka tunamuuliza, mama fulani, where is the matembele from Wilonja? Lakini ndio maana nilikuwa sema utaweza kununua, ukinunua ya mingi wengine wateja kule watakosa. Ndio maana niliona nieneze kila mteja. Antuka tena narudilia, I repeat once again, I don't know how to say thank you to my community Oro Wagatino, mnanisapoti sana tena sana. Leo antuka niko telema na furaha ya mingi jinsi nilipokea maappels ya kutoka kwe zote ine za ville yetu ya Ottawa na Gatineau. Donc nasema nashukuru, nashukuru tena nashukuru sana gisi mmenisapoti kwa siku ya leo. Yani kumbe kila mtu alipenda produit zangu. Matembele inavutia na mnanipatia guu. Next year I will take big space. Mwaka kesho nitachukua kitandi cha kabambi ni investir mu matembele tu. Juu niliona matembele, everybody want the matembele. Canadian people, Chinese people, European people, white people, black people, everybody want matembele. They know the secret is inside the matembele. How they cook it, it depends. Bakongomani banakuke Congolese matembele, Baburundi banakuke Burundi matembele, ba South Africa banakuke South Africa matembele, ba Canadian banakuke Canadian matembele, ba Chinese au ba Indian banakuke Indian. So, donc kupika matembele haina formule. Kwa wenyewe banachoma, banakalanga, bana boil, bana grill, banafanya vingine wherever, bana barbecue matembele. Kumbe usije kuniuliza bana matembele banapikaka ye, inategemeana, utaweza kuipika na mai na chukuchuku tu, unakunywa kunywa ile supu. Na matembele ni dawa mzuri ya constipation, ni légume mzuri sana ya constipation. Ukikuwa nakula matembele hautakuwa constipé mara kwa mara. So I advise you guys, please eat matembele just once a week. Just once a week, matembele is gonna clean your stomach. So matembele is good, good, good food. Ni nzuri kwanza kwa afya, ni nzuri inasafisha estomac, na ni nzuri inasaidia tu kurahisisha koromeo kuwa buterezi, kwa sababu kuna zingine légumes unaona unakula hivi unakutakuta pa koromeo pako na washa, lakini matembele ni right way. Ukilia fufu, ukilia wali, ukilia pomme de terre, ukilia plantain, vyote vinaendana tu, lakini kizuri cha matembele kula just kama vile supu tu ya midi hivi unakula na hii jua ya hivi unashinda shinda unakunywa mai. Okay. Yaani siku ya leo niliwaambia niko mu livraison, ndio ingine colis hii Nilisha funga funga mafungo mafungo, hii colis moja itabakia kunyumba, lakini niko na colis za watu 18. Donc leo total nilipata 18 clients na 18 clients bote wananipatia cash. Kwa wenyewe watanilipa by email au wananipatia cash. Donc ni franga zangu. It is just my money. My money mimi na bibi yangu naende kumpatia ripoti. Today I sold it. Aujourd'hui j'ai vendu papa papa. And after matembele nienda napitoa matomate tomate ya mwisho inabakia mshamba. Unaona matomate? Ndio matomate ya mshamba yangu hii. Bitomate bingapi tu binaenea mu chakula yako ya siku. Ndio matomate yenyewe nilipanda kima tomate na kwa naenda malizia malizia hii matomate, lakini tategemeana mwale nunua matembele ya mupya nampatia bonus is gonna get bonus of two tomato. Okay, two tomatoes. Tukisema tuanze kwa accorder mtajaza mwenye najua Congolese ni wa kwanza kupenda kwa kucorriger. Unasikia? But ukitenda ukinicorriger mu English nitachange mu French. If you wanna corrige, you wanna correct in French na mwenda mu Portuguese. Mkicorriger ku Portuguese na hata Spanish. Mkicorriger mu Spanish naenda mu Chinese. Wewe utakicorriger ki Chinese ndio utajua la li li lo lu ki Chinese. Kumbe hapo ndio utakuwa na kimbilio. Mkicorriger mu Chinese naingia mukibembe. Okay, like, comment, bye. Ona tena gari yote iko full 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 full.